Kila mtendaji wa mtaa atawajibika katika mtaa wake kwa nini watu wamerudi kufanya maeneo yaliyokatazwa. Kila mtendaji wa kata atawajibika, kila mkurugenzi, kila afisa biashara. Tumejipanga kuona kwamba mambo manne haya yanatekelezwa vizuri. Nimeshaagiza swala la usafi litafanywa kwa nguvu zote. Maeneo ambayo yalikuwa yakifanyiwa biashara holela kwa kiasi kikubwa yameathirika sana. Kwa hiyo kunahitajika jitihada kubwa za kufanya usafi katika mifereji na maeneo mengine yote ambayo wafanyabiashara wamehama. Huu mpango ukitekelezwa, Dar es Salaam yenye mandhari nzuri inayovutia inawezekana. Ni matarajio yangu tutapata ushirikiano wa kutosha katika kutimiza majukumu haya manne. Jambo la pili ni maandalizi ya sherehe za 9 Disemba zinafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Kikao chetu hiki kimejadili kwa kina na kuweka mikakati ya kufanikisha sherehe hizi za uhuru. Hizi ni sherehe za kwanza za awamu ya 6 na zinafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumejipanga vyombo vyote vya ulinzi na usalama kujiweka vizuri katika maandalizi ya kuona kwamba mkoa wetu huu utapokea watu wengi wageni wa ndani na nje ya nchi. Lakini pia mikakati ya usafi, mikakati ya kuboresha jiji letu. Lakini pia nitumie nafasi hii kuandaa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa jirani kujitokeza kwa wingi kuhudhuria katika maadhimisho ya sherehe za 9 Disemba. Lakini pia kutakuwa na wiki na matukio mbalimbali kuelekea siku za 9 Disemba ambao mengi yatafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Ziara za viongozi mbalimbali kukagua miradi ya maendeleo itakuwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea siku ya 9 Disemba.